Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ikiwa imebaki siku chache kuweza kutamatisha mwaka 2021 na kuweza kupokea mwaka 2022, leo tena tunakuletea baadhi ya matukio makubwa yaliyotokea mwaka 2021. Nikusii tu usisahau kusubscribe channel yetu Alama Online TV, pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Alama Online TV. Miongoni mwa matukio makubwa yaliyotokea nchini kwetu ni kuaga dunia kwa rais aliyekuwa madarakani hayati John Pombe Magufuli. Tanzania ilijipata katika historia kwanza kumpoteza kiongozi aliyekuwa madarakani, pia kumpata rais wa kwanza mwanamke. Kifo cha Magufuli. Usiku wa tarehe 17 Jumatano Machi mwaka 2021, makamu wa rais wakati huo Samia Suluhu Hassan alitangazia nchi na ulimwengu kuhusu kuaga dunia kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kilikuwa ni kifo ambacho kiliacha nchi na simanzi, huku rambirambi zikianza kumiminika kutoka kwa viongozi kote nchini. Kanda hii na dunia, mengi yaliendelea kufanyika, na kikatiba Samia kama makamu wa rais aliapishwa baadaye kuiongoza nchi kama rais. Raia wa Tanzania walifunga baadhi ya barabara na jiji la Dar es Salaam, Zanzibar na maeneo mengine kwa shughuli za kuaga mwili wa Magufuli. Wengi waliguswa na msiba huo na kote kulikuwa na majonzi. Na majonzi hayo yalionekana kwenye nyuso za Watanzania wengi kutokana na utendaji kazi aliyoufanya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Miongoni mwa mambo makubwa aliyoyafanya Dr. John Pombe Magufuli, ujenzi wa miundombinu ya barabara flyovers, ujenzi wa bwawa kubwa la uzalishaji umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa ya umeme ambao mpaka sasa hivi bado unaendelea na mengine mengi. Lakini pia katika siasa, miongoni mwa tukio kubwa ni kukamatwa kwa kiongozi wa upinzani Freeman Mbowe. Katika upande wa masuala ya kisiasa mwaka 2021, kiongozi mkuu wa upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ugaidi, ikiwa ni moja ya tukio ambalo ndani ya mwaka huo limekuwa gumzo, huku kesi ikiendelea mahakamani. Katika mkutano wake na viongozi wa vyama vya siasa, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwafunda viongozi namna ambavyo wanatakiwa kuendesha shughuli zao za kisiasa. Pia alitimiza ahadi yake ya kukutana na viongozi wa vyama vya kisiasa nchini humo katika kinacholeta matumaini ya uwezekano wa ushirikiano na maridhiano ya kisiasa katika siku zijazo nchini humo. Mtazamaji wa Alama Online TV, shukrani kwa kuwa nasi na kukumbusha kusubscribe channel yetu ili huweze kuwa nasi wakati wote, pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok. Tunapatikana kama Alama Online TV. Jina langu ni Director Driki.